Jana tulikubaliana leo nitafundisha dawa ya kujisafisha, kujiondolea mikosi, maana kuna watu wamefungwa kujiondolea mabalaa mabalaa, kujiondolea vifungo vifungo mbalimbali, ili basi angalau hata ukijitengenezea dawa yako we mwenyewe iweze kufanya kazi. Maana kuna watu wakishika tu dawa inaharibika au wakitengeneza dawa haifanyi kazi. Lakini kabla tujaendelea, ngoja niwakumbushe kuna tukio hili hapa, hemu liangalie kwanza.
Wewe Msukuma, simama hapa. Hilo fuko limefanyaje? Hebu tua.
Siwezi afande.
Tua.
Huu mzigo si wa leo, toka jana.
Tua bwana. Toka jana vipi? Tua hapo. Babu tua.
Afande, niongeeje afande?
Tua mzigo.
Nisingefika mimi hapa.
Inama tua, unatua, umeshafika polisi hapa.
Siwezi kutua afande, naumia.
Tua.
Inama hivi, inamisha kichwa.
Afande.
Acha ujinga bwana.
Wewe inamisha kichwa.
Kweli jamani, mbona mimi naumia sana.
Hebu kaa.
Afande, mnanielewesha.
Kaa chini. Haya tua.
Siwezi, nitaanguka.
Ni kabila gani wewe?
Na nimechoka sana.
Wewe ni kabila gani? Eh?
Mimi Mngoni.
Haya tua sasa.
Hapana.
Wewe unaambiwa tua una nani?
Hapana, nimefika hapa nilikuwa na usalama, nilikuwa naomba huyo.
Sasa kama utui umefuata nini? Umefuata nini hapa polisi?
Nilikuja hapa niomba msaada muonane na huyo mtu mnipatie nielewane naye.
Msaada wa msaada nini? Mfuate kwako ulikoiba.
Wewe tua.
Hapana, kwa nimekosea kuja sehemu kama hii.
Hmm?
Naombeni msaada wenu. Nilikuwa naomba huyu mtu aje tuelewane vyovyote vile.
Wewe umeiba wapi?
Wewe tua huo mzigo bana.
Pale nati ya ng'ombe.
Eh?
Pale nati ya ng'ombe kwenye ya ng'ombe.
Cha ng'ombe. Anaishi wapi?
Sijajua anapoishi ila duka lake liko hapo
Umeiba wapi? Hebu sema. Kusudi turushe kwenye redio hapa aje.
kwenye nani?
Ongea kwa sauti bana. Umeiba wapi?
Leonard ya ng'ombe.
Wa wapi?
Sijamjua ila sasa
Duka lake liko wapi?
duka lake liko hapo kwenye nani?
Wapi?
Sheria ya Puma hii kwa ng'ambo pale kuna duka anauza matv.
Umekula nini?
Sijala kitu.
Ulilala wapi? Hii mikono imekaa kama, hebu fanya hivi.
Kutoka huku ndo iwezi. Kwa naomba sehemu hata nikae nitulie vizuri.
Kwa nini unaiba?
Kupitiwa tu afande, shida.
Mtu kaingiaje hapo getini?
Eh?
Kaingiaje hapo getini?
Asi nimeenda kumhoji mimi.
Huwa nimeita sana sema mkusikia. Naomba msaada wenu afande, naumia. Angeona huyu mtu aje tuongee.
Huu ni mzigo gani?
Na
Si unga huo afande? Power hii. Flour. Sembe.
Rudisha huko kwa kuiba.
Eh?
Rudisha huko kwa kuiba.
hapana afande.
Wewe nenda kasimame pale pale dukani.
Nenda dukani pale.
Simama bana.
Simama bwana. Wewe.
Kwenye ile duka unapajua? Eh?
Nenda hapo.
Nenda kasimame pale. Ya, nenda. Nenda. Simame hapo mpaka pakuche, sawa? Utakufa na hilo limzigo kichwani.
Kitu ulichokiona hapo ni dawa ambayo mwizi akiiba basi kitu kinaganda kwenye mikono yake, au kama akiweka kichwani kinaganda kwenye kichwa chake. Kumtoa ni mpaka kumtoa kwa masharti ambayo yalitengenezwa kipindi dawa hiyo inawekwa, kipindi zindiko hilo linatengenezwa. Kwa hiyo hii ni dawa yenye nguvu sana. Kwa mfano wewe sasa hivi hapo una mlinzi wako ambao analinda. Huyo mlinzi tuseme kima cha kawaida unamlipa 50,000 kwa mwezi, ambao hiyo ni cheap sana. Ambapo hapo tukisema kwa mfano ni kwa mwaka, maanake inaweza kuwa kitu kama 600,000. Tukisema kwa miaka 5 inaweza kuwa kama milioni 3. Na sio kwamba wewe unahitaji usalama kwa muda wa miaka 5 tu, hapana. Wewe unahitaji usalama kwenye eneo lako, kwenye biashara yako, au kwenye shamba lako, au sehemu yako yoyote kwa muda wote ambao wewe utakuwepo.
Sasa na wakati huo huo mimi ninaweza nikakuchaji kiasi cha kawaida sana na nikakutengenezea dawa hii, na usalama wako katika eneo lako hilo ukawa ni wa hali ya juu kuliko hata wewe unahangaika na walinzi. Sikiliza niwaeleweshe kitu vizuri hapo. Kama nguvu hizi tunazo, kwa nini msizitumie? Shida kubwa yenu ni ipi? Kwa sababu ni wachache sana wanaohitaji vitu kama hivi. Sasa sijajua, na vitu hivi ni usalama wa hali ya juu 100%. 100% eneo lako unalala kwa amani kabisa. Kwa hiyo mazindiko haya tunayo na tunayaweza kuyatengeneza. Wewe kama una shida kutengenezewa zindiko kama hili, hebu nitafute kwenye namba yangu hiyo ya Voda ili nikupe utaratibu niweze kukutengenezea. Ninaweza nikakutengenezea ulinzi huo wa kudumu kwa gharama ambayo sio kama kulipia kwa mwezi. Yaani unatoa gharama moja basi wewe unasahau kuhusu mambo ya kulipia hela kabisa. Na lile sharti la kumgandua unabaki nalo wewe, utamtolea kwa maamuzi yako na kwa mapenzi yako. Basi tuendelee na dawa yetu ya kujisafisha. Ikiwa kama wewe unajihisi una vimikosi mikosi vibalabala, jamani, mikosi sio mpaka mtu utupiwe, hapana. Unaweza ukawa hujui namna za maisha zinavyokwenda. Ukienda misibani lazima ujisafishe. Sasa inaweza kuwa wewe unaendaga misibani sana. Tunapotembea humu manjia panda watu wametega vitu vyao. Tunapopita pita humu kuna mambo mengi sana, vitu vingi unakumbana navyo kama huna kinga. Kwa hiyo kama wewe ulibahatika hujawahi kupata tatizo, usijidanganye kwamba wewe una nguvu sana. Hapana, siku wakikuamulia wanakuweza kukumaliza kiurahisi kabisa. Kwa hiyo usijidanganye, bora kinga kuliko tiba. Mti huu unaouona hapa unaitwa mzima, na mimi sipendi kuwadanganya ndugu zanguni, napenda niwaweke wazi. Huu mzima nisikilize nikueleweshe vizuri ili unielewe. Kwanza kabisa unazima kila kitu. Huu mti unaitwa mzima, kazi yake ni kuzima kila kitu. Na hata wewe unavyotumia hii dawa unazima mpaka nyota zako zote zinazima. Na sio kwamba unazizima nyota zako kwa nia mbaya, Hii dawa inaua nguvu zote za kimiujiza katika mwili wako. Sawa? Kwa hiyo kama kuna uchawi fulani ulitupiwa kwa ajili ya kukufunga, ule uchawi utakufa. Kama kuna uchawi fulani ulitupiwa kwa ajili ya kukupandisha, ule uchawi utakufa. Na utakufa kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo ulitengenezewa kwa ajili ya kukupandisha, lakini wale waliokufunga hiyo dawa haijakusaidia. Japo ukishafunguliwa hiyo dawa ndio itafanya kazi, lakini kwa kuwa ishashindwa toka mwanzo, maana yake na yenyewe hapo itauliwa tu vizuri sana. Ndio maana nasema hata nyota zako zitashushwa, zitazimwa. Kwa hiyo huu ni mzima, unazima kila kitu. Kwa hiyo ukishajitengenezea dawa hii ya kujiondolea mamikosi, mabalaa na kujipunguzia nyota zako hizo, basi utahitaji dawa mbili tena zifuatazo hapo mbele, ambao utajitengenezea dawa ya kupandisha nyota zako, kuzisafisha zing'ae na kuzipandisha. Na dawa ya mwisho ni kujiwekea kinga ambayo usipate matatizo ikiwa mtu yeyote atakufuatilia kwa kukuharibia, basi uchawi wowote ushindwe kufanya kazi. Kwa hiyo bado nina vipindi viwili, kimoja nitakifundisha kesho ambacho itakuwa ni dawa ya kusafisha nyota baada sasa ya wewe kujizima kwa ajili ya kwamba ulizima vitu vyote katika mwili wako. Ulizima vifungo, ulizima mikosi, ulizima mabalaa yote ukayazima kwa kutumia mti wa mzima. Kwa hiyo ukishazima kila kitu, maanake utajisafisha nyota. Ukishajisafisha nyota, maanake utajiwekea kinga. Kwa hiyo somo la kujiwekea kinga kesho kutwa. Leo acha tusome jinsi ya kujizima. Unaharibu kila kitu katika mwili wako. Huu ndio ukweli. Sawa? Basi utakuja katika huu mzima, na haya unaoyaona ndio majani yake.
Chukua majani ambayo wewe unaona yana upele upele, nadhani hapa unaona vizuri. Chukua majani ambayo unayaona yana upele upele. Ukisha chukua majani yako yana upele haya, nenda ukayaanike. Ukishayaanika yasage. Ukisha yasaga vizuri, siku ya Jumatatu saa 7 mchana jua limesimama. Ukisimama hivi kimvuli chako unakiona, unaanza unaoga hiyo dawa. Na unatakiwa uogee nje, wadudu wote wanakuona, hata jua linakumulika. Unachota kidogo hiyo dawa kwenye mikono yako, unaanza kuinyunyuzia kwenye maji ya kuoga, maji ya baridi. Unasema hivi: wewe dawa, ninakuoga saizi mchana kweupe, jua linawaka na wadudu wote wananiona, hata viumbe vingine vyote vinanisikia. Ninakuomba kwa nguvu na mapenzi yako unisafishe na uzime kila kitu katika mwili wangu. Kila kitu cha kimeujiza ukizime. Kama nina vifungo vibaya uvizime. Kama nina uchawi mbaya nimetupiwa uzime. Kama kuna kitu kibaya chochote kimekuja katika mwili wangu ukizime. Ninakuomba wewe dawa, kwa nguvu yako unisaidie. Ninataka mambo yangu nibaki mweupe kama jinsi mwanga wa jua unavyomulika ulivyo mweupe, ndio mwili wangu ubaki mweupe, hauna kitu chochote. Ninataka mambo yangu yazimike kama jinsi ambavyo nikitazama mwanga mweupe ulivyokuwa hauna kitu chochote, na mimi mwili wangu ubaki hauna kitu chochote. Kwa nguvu na mapenzi yako ninakuomba unisaidie. Jinsi haya maji ya wewe dawa yanavyopita katika mwili wangu yanadondoka chini, ndivyo naamini kwamba na mimi kila kitu changu katika mwili wangu kinazima. Jinsi haya maji yanavyopita kwenye mwili wangu yanatoa uchafu na mwili wangu unabaki kama ulivyo, ndivyo naamini mikosi, mabalaa, kila kitu kinaondoka kwenye mwili wangu, kinadondoka chini. Kwa nguvu na mapenzi yako ninakuomba unisaidie hivyo. Baada ya kusema maneno hayo, dawa yako hii utaioga. Ukimaliza kuoga, basi unapaka mafuta, unaendelea na shughuli zako za kawaida. Utafanya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Hapo ndio unakuwa umekamilisha mzunguko wa siku zote zinazojirudia milele na milele duniani. Kama ulioga Jumatatu, manake Jumatatu zote wewe utakuwa fresh. Jumanne, Jumanne zote wewe utakuwa fresh. Na maelezo yangu mazuri ni kwamba pale unapomaliza kujisafisha unajiondolea vibalabala, sijui mikosi. Bana mimi na mkosi, wewe una kazi ya kulalamikaga tu, da mimi na mkosi kweli. Acha hizo mambo, fanya hii dawa. Umeona? Kwa hiyo ukishafanya hii dawa ile unamaliza tu, unaanza na dawa ya kujipandisha nyota. Kwa hiyo kesho tutajifundisha dawa ya kujipandisha nyota. Kwa hiyo utakapokuwa unaoga dawa hii, huruhusiwi kutumia dawa ingine yoyote. Na dawa hii unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe. Usiogope kusema kwamba dawa hii itaweza ikaharibiwa kwa sababu mimi na mikosi. Hii dawa ni mzima. Hivi unajua maana, unajua kwa nini wazee waliipa huu mti kwamba jina la mzima? Kwa sababu hii inafanya kazi ya kuzima. Huu mti unatumiwa na wabaya na wazuri pia wanautumia wote. Unao nguvu kubwa ya kuzima, inazimisha mambo mengi. Basi leo mimi nataka nikuzimie kila kitu katika mwili wako, nizime mikosi, nizime kila kitu, tukizime ili ubaki sasa mtupu. Ukishabaki mtupu ndio tusafishe nyota zako. Kwa hiyo kesho tutajifunza namna nzuri ya kusafisha nyota zako. Asanteni, tuko pamoja.